Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo Mungu ametupa neema, tuna topic inasema ndoto 10 Mungu anasubiri ugeuke ili aanze kukubariki. Kuna wakati tunaishi maisha yasiyompendeza Mungu kabisa, na tunajua kabisa ukisoma Yohana wa kwanza 3:8 anakwambia atendaye dhambi ni wa Ibilisi, lakini yule asiyetenda dhambi ni wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza 5:18. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 59:1-2 anakwambia mkono wa Bwana haukupunguka ili usitusaidie, na sikio lake si zito lisitusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Lakini ukisoma Wagalatia 5 kuanzia mstari ule wa 16 anakwambia basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa kwa Roho hampo chini ya sheria. Anakwambia basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraki na uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao matendo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Sasa kuna vitu anza kuona, kuelewa na kufahamu, hususan linapokuja swala la Mungu. Mungu anapokuwa anahitaji ubadilike, ugeuke, uache njia mbaya, kuna ndoto ataanza kukuonesha. Na zile ndoto asilimia kubwa ni kutaka kukuonya, lakini pia kukutaarifu kwamba maisha unayoyaishi hayafai. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ayubu 33 ukianzia ule mstari wa 14 anakwambia Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata ya pili, japokuwa mtu ajali katika ndoto na maono. Lakini pia anakwambia katika ndoto na maono, usingizi unapowajia watu, ndipo Mungu anafunua masikio yao na kutia muhuri mafundisho yao. Lakini 17 anakwambia ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Na 18 anasema yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. Kwa sababu unapoendelea kufanya dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo anachokifanya Mungu ni kukupa ndoto za kukutisha, sio tu kukutisha, ina maana anakuelekeza kile kinachoenda kukupata kwenye maisha. Kwa hiyo anafanya hivyo ili akuokoe usije ukadondoka nafsi yako kwenye shimo, alafu adui akapata nafasi ya kukudhuru. Kwa hiyo tunapoangalia ndoto hizi, ina maana ni Mungu mwenyewe anaamua kukutengeneza, kukuchonga ili urudi kwenye njia sahihi, huku akikuonya kwa matendo yanayoendelea kwenye maisha yako. Ndoto ya kwanza, unaweza kuona ndoto umepoteza kazi. Sasa kuona umepoteza kazi, muda mwingine Mungu anataka ugeuke ili uweze kutembea katika baraka zake. Mungu muda mwingine anaweza kuondoa vitu kwenye maisha yetu ili tumgeukie, lakini pia inaweza kuwa ni agenti, shetani ameamua, kwa sababu Yohana 10:10 anasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Yesu ndo amekuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Sasa ukiona shetani amefikia ile hatua ya kuharibu maisha yako, jua Mungu amemruhusu. Kumbuka hichi kitu. Maandiko anasema hata wabaya Mungu amewaandaa kwa ajili ya siku ya ubaya. Lakini pia Mungu anaweza kumtumia adui yako ili akushambulie, ili umjue yeye ni nani na utake msaada wake. Wana wa Israeli ili waweze kukombolewa kutoka Misri, Mungu aliruhusu waanze kuchukiwa na Wamisri ili waone wako utumwani, wasifurahie maisha ya kukaa utumwani, ili sasa wamlilie Mungu ili Mungu aweze kuwakomboa. Kwa hiyo Mungu anaweza kuwatuma maadui, anaweza kuwabadili watu kwenye mioyo yao ili wageuke wawe kinyume na wewe kama anataka kukupeleka sehemu fulani. Tunaangalia kipindi kile cha Paulo na Barnaba. Kuna ugomvi Mungu aliamua autoe baina yao. Utofauti alitoa baina yao ili awatenge, kila mmoja atimize kusudi lake. Lakini pia tunaona kwenye kipengele kile cha Ibrahimu na Rutu, tunaona walikuwa pamoja. Kwa hiyo Mungu ili ambariki Ibrahimu aliamua alete ugomvi kati ya wachungaji wa Rutu na wachungaji wa Ibrahimu. Hapo ikawa ni mwanzo wa kutengwa na mwanzo wa baraka za Ibrahimu. Lakini ndoto ya pili ni ndoto unashangaa unaibiwa mtoto.
Ina maana kuibua mtoto, Mungu anataka uwe makini na baraka zako, lakini uwe na makini na watoto wako, kwa sababu watoto wako watachukuliwa, watawekwa kwenye vyama vya kichawi. Kwa hiyo anakupa hiyo ishara ili ujue kwamba unaenda kupoteza, ili urudi kwenye misingi, umrudie, umlilie, umwambie na ujitakase ili aweze kukusaidia. Tatu ni ndoto, unashangaa umepanda ngazi na unaishia njiani, au unashindwa kupanda au unaanza kuporomoka. Sasa Mungu anakwambia kwamba ina maana safari yako ya maisha inaishia njiani. Kwa hiyo lazima uongeze nguvu ya kiroho na nguvu ya kimwili. Maandiko yanasema ukisoma Mathayo 4:4 anakwambia mtu hatoishi kwa mkate tu bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Kwa hiyo muda mwingine Mungu anataka uongeze uhusiano wako naye ili aweze kukufikisha kwenye lile kusudi analotaka uende. Ndoto ya nne ni unashangaa matunda yako ni mabovu au yameliwa na wadudu au na wanyama au na watu wamekuibia. Basi Mungu anakwambia uwe makini. Kwa hiyo anakuonya, lakini pia anakuelekeza. Anajua kwamba anakuonesha kuna baraka, lakini kuna uharibifu unaendelea, ili uweze kugeuka na kumrudia ili aweze kukusaidia. Tano ni ndoto unashangaa kiti chako kimevunjika au kimeibiwa. Basi Mungu anakupa taarifa umgeukie ili aweze kukusaidia, kwa sababu yeye ndiye anayejua mambo ya rohoni na yeye ndiye jeshi. Kumbuka yeye ndiye ana jeshi. Kwa hiyo tunapomlilia Mungu, tunapomwelekea Mungu, yeye Mungu anatupigania. Kumbuka sisi ni wanadamu, tunapoomba, tunaposoma neno, tunaruhusu Roho kufanya kazi. Tunamruhusu Mungu kufanya kazi kupitia malaika wake, kupitia maserafi, kupitia makerubi, kutuma jeshi lake, kutuma mamlaka yake, uweza wake, enzi yake na kuweza kukupigania. Lakini ndoto ya sita ni ndoto unaona chakula kimemwagika. Mungu anaweza kuonyesha una baraka lakini unaenda kuzipoteza. Kwa hiyo usipokuwa makini unaenda kupoteza, labda ni kazi yako, kwa sababu chakula ina maana huenda ni sehemu unakofanyia kazi, huenda ni kazi yako, huenda ni sehemu unakopatia, huenda ni kipawa chako unaenda kukipoteza, kwa sababu chakula ni ishara ya sehemu unakopatia maslahi. Lakini saba ni ndoto unaibiwa gari, ina maana hatima yako, baraka zako, safari ya maisha yako inaenda kuishia njiani. Kwa hiyo Mungu anakuonya ili usibweteke, ili uchukue hatua, uombe. Maisha hapa duniani ni vita ya ulimwengu wa roho, ulimwengu wa shetani na ulimwengu wa mwili wa Mungu wa nuru. Kwa hiyo shetani yeye akiwa ni agent wa kuchinja, kuiba na kuharibu, Yohana 10:10, yeye Yesu kazi yake ni kutupa uzima na kurejesha kile kilichoibiwa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Joel 2 kuanzia 28 mpaka 32, Yesu mwenyewe anaapa na kusema kuanzia ule mstari wa 25 anasema atarudisha miaka yako iliyoliwa na nzige, tunutu, madumadu na palale, jeshi lake kubwa alilolituma kati yako, kwa sababu ulimwasi. Sasa anataka akukomboe. Sasa ndoto ya nane, unashangaa ndoto watu wanakukataa, labda upo kwenye siasa, labda unakuta jukwaani au kanisani watu wanakukataa. Basi Mungu anakuonesha kuna vifungo bado vinaendelea kwenye maisha yako, huenda kuna roho za kukataliwa zipo kwenye maisha yako. Kwa hiyo usipodili nazo, ina maana utakosa hata nafasi, utakosa hata position, utakosa hata uongozi, utakosa hata kibali kwenye maisha yako, iwe ni kanisani, iwe ni kwenye siasa, iwe ni kwenye shughuli zako. Tisa ni ndoto umevaa nguo ya kitoto. Mungu anakuonesha kwamba kuna jambo kubwa kwenye maisha yako lakini haujajiandaa. Kuna jambo kubwa kwenye maisha yako lakini ni mzembe, ni mvivu, hauchukui hatua, hauchukui maarifa yanayohitajika ili uweze kumiliki zile baraka kubwa ambazo Mungu amekuandalia. Lakini 10 na mwisho ni ndoto unachelewa kuhubiri kwenye jukwaa. Unaweza kushangaa unataka kwenda kuhubiri lakini unafika umechelewa na muda umeisha. Mungu anakuambia kwamba hauko makini, ni mzembe, unachelewa kuchukua hatua kuelekea kwenye kusudi lako. Inaonyesha Mungu ameshaandaa kila kitu kinachotakiwa, ila wewe mwenyewe tu ndo hauchukui hatua na ufanyi vitu stahiki ambavyo Mungu angeweza kukuinua na kukufanikisha zaidi. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.